Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Misri, ni mchezo wa robo fainali ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi Machi mwaka 2024, ambapo mchezo huu klabu ya soka ya Simba ndio ambao watakwenda kuwa wenyeji katika mchezo huu wa mkondo wa kwanza. Lakini mchezo wa marejeano unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa kimataifa pale Cairo nchini Misri tarehe 5 ama tarehe 6 ya mwezi April 2024. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tayari maandalizi kwa upande wa klabu ya soka ya Simba yameanza na tayari yanaendelea vizuri, kwa sababu tunashuhudia kikosi cha Simba kimeweza kuweka kambi visiwani Zanzibar kwa ajili ya kujifua na mchezo huu ambao kwa upande mwingine Simba malengo yao msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanaelekea hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Al Ahly ni klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, na ikumbukwe klabu hii kwa upande mwingine ndiyo klabu ambayo imeweza kulitoa kombe hili, yani bingwa mtetezi wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly ni mchezo ambao utavuta hisia za mashabiki wengi, na ikumbukwe historia inaonyesha Simba na Al Ahly wamekutana mara sita. Katika mara sita hizo ambazo wamekutana, mnyama Simba ameshinda mara mbili, Al Ahly ameshinda mara mbili, sare ikiwa ni michezo miwili. Kwa hiyo Simba na Al Ahly hakuna mbabe. Kwa hiyo Simba anataka kwenda kuimaliza mechi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu Simba akishinda magoli mengi atakuwa na faida kuelekea katika mechi ya marejeano. Basi Simba huenda akaqualify na kwenda hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea bali, kama ni mshabiki wa Simba, una imani na klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga Al Ahly katika mchezo wa robo fainali, katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Hebu fanya kucomment, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako na kuweza kukupa kile ambacho umeweza kukiomba. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, kuna taarifa mbaya kwa klabu ya soka ya Al Ahly, lakini kwa mashabiki wa Simba hizi ni habari nzuri kweli kweli, kwa sababu wanakuambia adui yako muombe njaa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa wanaiombea mabaya sana Al Ahly, huku Al Ahly nao pia wakiombea Simba mabaya. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda dua la mashabiki wengi wa Simba kwa upande wa Mwenyezi Mungu linaitikiwa, kwa sababu Al Ahly watakwenda kuwakosa nyota wake wa nne muhimu ambao ni tegemeo katika kikosi cha kwanza, ambao watakosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ya hapa na pale. Kumbukwe tunashuhudia Al Ahly na wachezaji wakubwa ambao wana profile kubwa. Sasa fahamu golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Mohamed El Shanawi atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly kwa sababu ya kuwa na majeraha. Sote tunamfahamu golikipa huyu ni golikipa mwenye mafanikio makubwa sana barani Afrika, na kwa upande mwingine tunaona kukosekana kwake ni pigo kuelekea katika mechi dhidi ya Simba. Lakini kiungo raia wa Mali Aliou Dieng naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba mara baada ya kupata majeraha ya nyonga. Kwa hiyo mchezaji huyu Aliou Dieng sote tunafahamu kazi yake anapokuwa katika eneo la kiungo mkabaji, basi fahamu Aliou Dieng katika mechi ya Simba atakwenda kukosekana. Lakini kiungo mwingine mkabaji namba 6 Yasir Ibrahim naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Kwa hiyo tunaona huu ni mchezaji wa tatu ambaye Al Ahly wanakwenda kumkosa. Lakini pigo kubwa zaidi ni kwamba klabu ya Al Ahly imepata pigo zito la winga wake hatari Emam Ashour anayetarajiwa kufanyiwa upasuaji baada ya kupata jeraha la bega wakati Akiwachezea Misri katika mchezo ambao kwa upande mwingine aliweza kusababisha penati ambayo Misri waliweza kuifunga New Zealand bao 1-0, na penati ilisababishwa na mchezaji huyu Emam Ashour, ambapo aliweza kupigwa tackling ya nyuma kisha kwenda kuangukia bega. Kwa hiyo mchezaji huyu atarajiwa kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo Emam Ashour kukosekana, hakika Watanzania wengi na mashabiki wa Simba wameweza kufurahia kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu ambao kwa sasa anawindwa na vilabu vikubwa pale barani Ulaya. Kwa hiyo kukosekana katika mechi ya Simba hii ni furaha sana kwa mashabiki wa Simba, lakini ndio hivyo, pigo kubwa kwa klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji wanne ambao Al Ahly wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mechi dhidi ya Simba Sports Club.